Benki ya Hatua Zanzibar imetakiwa kuendelea kuzisaidia hospitali kwa kuwapatia msaada wa vifaa tiba ili wananchi waendelee kupata huduma za afya kwa ubora zaidi. Ombi hilo limetolewa na Daktari Dhamana hospitali ya Vitongoji Fahadi Alhamisi wakati Benki ya Hatua Zanzibar ilipofika katika hospitali hiyo kuwapa msaada wa vifaa tiba pamoja na vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwafariji watoto waliolazwa, ikiwa ni shamra shamra kuadhimisha miaka 56 ya kuzaliwa kwa benki hiyo Juni 30 mwaka 1966. Amesema wananchi wanapofika katika hospitali wanahitaji huduma tofauti ili kurejesha afya zao kama awali.
Lakini pia nipende kutumia fursa hii kuwaomba kadri mnavyopata fursa na opportunity nyingine mbalimbali, mzidi kuzikumbuka hizi hospitali, hususan hii hospitali ya Vitongoji ambayo imekuwa inapiga hatua na kukua siku hadi siku, na tunaahidi tutawapa mashirikiano mazuri sana.
Kwa upande wake, mkuu wa kituo cha Benki ya Hatua Zanzibar ofisi ya Gombani Chake Chake, Mohamed Musali, amesema benki hiyo imeweza kutanua utoaji wa huduma katika maeneo tofauti ya Tanzania ili kuondosha usumbufu kwa wateja wake.
Katika kipindi cha miaka mingi tulikuwa tunaoperate katika miji ya Zanzibar, hapa namaanisha Unguja na Pemba. Karibu miaka 10 tukawa tumevamia soko la Dar es Salaam. Aidha, safari ikawa inaendelea, tukateremka kusini mwa Tanzania, Mtwara. Safari inaendelea, tuko Dodoma. Kwa hivyo ni miongoni mwa taarifa ambazo mnapaswa kuzijua ili kusudi kwa wale ambao wamejaliwa kusafiri waweze kupata huduma katika matawi yetu hayo.
Akitenda la shukurani, kaimu afisa mdhamini Wizara ya Afya Dr. Yusuf Ahmad Idi amepongeza Benki ya Hatua Zanzibar kwa kuwapatia msaada mbalimbali na kuahidi kuwa wataufikisha kwa lengo aliyokusudiwa. Vifaa vilivyotolewa ni pamoja na dawa ya pumu, mirija ya kulishia watoto, sabuni, Pampers pamoja na biskuti. Ni Rai Ahmad.